Men play at love to find sex and women play at sex to find love. Do you know what does that mean? Do you know what does that mean? The meaning is as follow. Wanawake wengi wanadhani kwamba wanapotoa ngono basi watapendwa. Kumbe maskini ya Mungu wanatoa kitu ambacho wenzao ndio wanachokitafuta. Yaani mwanaume anatafuta ngono, wewe unatafuta mapenzi. Alafu nadhani kwamba ukitoa ngono utapata mapenzi, kumbe unampa mwenzako anachokitafuta na akishakipata ameondoka. Kwa mfano, wewe ukiwa unahitaji sukari ukaenda dukani kununua sukari, alafu ukifika dukani ukatoa pesa yako, muuza duka akakupatia sukari, wewe utabaki pale dukani au utaondoka baada ya kupata sukari? Obvious. Utaondoka sababu ulichokuwa unakitafuta ushakipata. That's it. Kwa ndio kinachotokea katika mahusiano, watu wengi hawajui kwa nini wanaachwa. Wanawake wengi wanalalamika sana, oh, mimi sasa hivi sijui na nini, mwanzoni hakuwa hivi, sijui na nini, eh? Man, you have to think. Wadada, naomba muwe makini, mfikirie. Lazima ujue kwamba unatakiwa kutoa nini ili upate nini. Kuna nyimbo moja inaitwa Gambler ya Busy Signal inasema everyone is a gambler. So a gambler must know the following: when to play, when not to play. Sawa, at what time you should count your money. There is always time to count your money. Sawa. Hebu sikizeni hiyo nyimbo inaitwa Gambler, muisikize hiyo nyimbo inaitwa Gambler. Sawa. Kuna muda unatakiwa ucheze na ucheze nini, ucheze karata gani, kwa sababu gani. Wewe ndio mcheza kamari na kila mtu ni gambler, kila mtu mcheza kamari. You have to think and you have to know. Wanawake acheni kulalamika, shida ni nyinyi wenyewe. Hamjui wanaume tunatafuta nini. Sisi wenzenu wanaume tunajua tunataka nini kwa wanawake. Na ndio maana tunafanya whatever it takes to get what we want. And you have to make sure also you do what it takes to get what you want. That's the point.